KIMM Media.
Sisi Tabora maji ilikuwa ni mtihani. Sisi Tabora umeme ulikuwa ni mtihani. Sisi Tabora ilikuwa ukiwaza kusafiri kwenda Dar es Salaam kama ni masika, barabara haziendeki, treni na yenyewe tia maji tia maji. Tunaenda kulala stesheni pale siku mbili tatu, tunasubiri tiketi kale ka rangi ya kijivu kijivu kale kadogo. Leo unaamka asubuhi, masaa matatu manne huko Dodoma, masaa mengine manne huko Dar es Salaam, unaondoka sala ya alfajiri Tabora, unasali sala ya dhuhuri Manyema Dar es Salaam. Sisi tuna kila sababu ya kukichagua Chama cha Mapinduzi, na sababu ni moja tu, tumelipa kodi na sisi kodi za nchi hii tumelamba. Sasa hivi tuna barabara, maji ya Ziwa Victoria yanakuja, umeme tuna masubstation yanajengwa, SGR ndiyo hiyo na sisi inatupitia, chuo kikubwa cha railway kinajengwa Tabora, chuo kikuu kinajengwa Tabora, kiwanda cha kuzalisha mbolea kinajengwa Tabora, kiwanda cha kuchakata tumbaku kinajengwa Tabora. Hatuna sababu ya kutokumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa leo soko linavunjwa, tunajengewa soko la kisasa. Leo tunajengewa stendi ya kisasa mpya kabisa kule Mwanzo. Leo hii tunajengewa kituo kikubwa cha SGR. Ndio tunataka kujenga kituo kikubwa cha dry port ili makontena yatoke Dar es Salaam, Wakongo na wafanyabiashara wengine waje wafanyie biashara Tabora. Hizi ajenda haziwezi kusimamiwa na wabunge wengine isipokuwa wa Chama cha Mapinduzi na madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kilichonileta leo Tabora Manispaa ni kuwaambia Hawa si mbunge wa kubahatisha, na Hawa sio mtoto wa magorofani, ni mtoto wa Uswahilini, anajua matatizo yetu. Ndio maana hata wakati yuko upande wa pili ilikuwa watu wa maliasili wakikamata zile baskeli za mikaa, unamwona Hawa yuko bize kupiga simu kuwaombea waachiwe, kwa sababu anaelewa nini maana ya mkaa huo kufika Tabora Manispaa. Kuna watu wanataka wapate mkaa wa buku wapike chakula nyumbani kwao, hawana uwezo wa kununua gesi 18,000. Hawezi kujua shida hizo kwa mtu ambaye sio mzaliwa wa hapa. Kwa hiyo leo mnapoenda kupiga kura tarehe 29 kumchagua Hawa, mnachagua mwenzenu, mnachagua mtu anayejua matatizo yenu. Na nataka niwahakikishie wagombea ubunge wote, sijui wengine kama wako hapa, wote wanamuunga mkono Hawa, kuanzia aliyeongoza mpaka ambaye hajaongoza, wote wanamuunga mkono nani? Twendeni tukatoe kura za heshima kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tukatoe kura za heshima kwa mbunge Hawa, tukatoe kura za heshima kwa ndugu yangu Kessy.
Na Kessy ni diwani wa wapi? Gongoni. Na Gongoni ndio zamani walikuwa wanatoka wababe wa Tabora. Ulikuwa ukisikia huyu ni wa Gongoni, unaanza kumfikiria mara mbili mbili. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kufanya kazi mbili. Moja, kumuita ndugu yangu Kessy, kuomba kura kwa ajili ya ndugu yangu Kessy. Na waomba siku ya tarehe 29 sote tuweze kumchagua Kessy kuwa mwakilishi wenu, ili aweze kwenda kuwawakilisha kwenye manispaa, aweze kushirikiana na mbunge, waweze kufanya kazi za maendeleo kwa kipindi cha miaka 5.
Tukubali kufanya kazi yoyote. Tukisema wote tukae maofisini tuandike, jamani, ajira ni ngumu na hatuwezi wote. Vijana jiandaeni kuchangamkia fursa. Mama Samia anatuletea ajira za kutosha wana Tabora. Lakini jambo ambalo nitakwenda kupambana na kulisimamia ni kata ya Gongoni kuwa na sekondari yake. Ndugu zangu, Lwanzari sio Gongoni. Lwanzari ni kata nyingine. Unapoambiwa shule ya sekondari Gongoni iko Lwanzari, sio yetu. Kwa hiyo tutaitumia kipindi ambacho tunapambana kupata sekondari kwenye kata yetu. Lakini mimi hapa niliposimama, hali ya barabara zetu ninaijua kwenye kata ya Gongoni. Kama sio barabara za kuwekewa lami, basi watuwekee changarawe tuelewe. Na ninawaahidi kulisimamia hilo, na kwenye ilani zipo. Kwa hiyo moja kati ya kata za mjini ambazo tutazipa kipaumbele ni kata hii ya Gongoni. Wakina mama wenzangu, vijana, najua hili ni tatizo, lakini hakuna tatizo lisilotafutiwa ufumbuzi. Hii mikopo ya 10% ni tatizo kubwa. Na mimi niseme kuweni na vigezo vya kupata mikopo, mtapata mikopo. Mimi pamoja na madiwani wenzangu tunafahamu wengi pale ni wapya, wengi pale ni wa zamani, wanajua tumebadilisha sheria mbalimbali za mikopo. Pengine kubadilishwa kwa sheria za mikopo ndio kunasababisha hizi changamoto. Lakini mimi nitawaomba sana watendaji wafate taratibu na sheria za mikopo hii. Utaratibu wa kuwapa wale wale kila wakati unawakera wananchi wengi, na hayo siyo matamanio ya Dr. Samia. Rais wetu matamanio yake ni kuona wanawake wengi wanajiajiri kupitia mikopo isiyo na riba. Sasa kama mikopo hii aliyenacho ataendelea kuwa nacho, haina faida kwa wananchi. Na hili nitalisimamia kweli kweli. Tutafanya. Niko ndani ya Chama cha Mapinduzi na ninaamini ndio wenye ilani. Tutakwenda kuhakikisha kila anayetakiwa kupata mkopo anapata mkopo. Na vijana, kabla hamjachukua pesa, nendeni mkasome, mjue fedha mtafanyia nini, badala mkipata mnakwenda kwenye viti virefu.
Nimekuja kwenu ndugu zangu wananchi wa kata ya Gongoni wote kwa ujumla, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo. Ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, Mwenyezi Mungu akitujalia afya na uzima, Twendeni tukapige kura kwenye mafiga matatu, tukampigie Samia Suluhu Hassan tiki ya kwanza, lakini tukampigie dada yangu Hawa Subira Mwaifunga awe mbunge katika manispaa yetu ya Tabora, lakini mkanipigie mimi Kessy Sharifu Abdurahmani kuwa diwani wa kata ya Gongoni. Na mimi niahidi kwenu ndugu zangu wananchi wa kata ya Gongoni, niwaahidi sitapumzika mpaka maendeleo kata ya Gongoni yapatikane. Na mimi nawahakikishia kwenu ni mwaminifu, mtiifu, mwadilifu. Nitawatumikia bila upendeleo wa aina yoyote. Tawajali watu wote kwa hali ya chini, hali ya kati na hali ya juu, wawe wakubwa wawe wadogo. Kazi na utu, kazi na utu.
Nipate mbunge anayeelewana na watu, mbunge utakayembishia hodi anakufungulia mlango, mbunge atakayepiga hodi tuna shida anawasaidieni.
Kwa kweli sera za Hawa Mwaifunga ni nzuri, zinavutia. Hapo tunachoomba yani ni kusema manani yake jinsi anavyoongea na siku yenyewe atakapopita atekeleze kama jinsi alivyoahidi.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kutoka hapa KIMM Media.